Enzini wafungu.
Kuwa hapa tumefurahia kwa sababu ya neema ambayo Mungu ameweka juu yenyu. Imefanya kazi hapa iwe rahisi. Hatujagoga mawe, tunasikia ni kupenya kupenya. Mungu awabariki kwa sababu mmefanya kazi kubwa na nzuri, na kanisa la Bwana ni nzuri. Na pia kutupatia nafasi hiyo ya kuja kutumika, hatuchukui likiwa jambo la kawaida. Mungu wa amani azidi kuwabariki na kuwapanua zaidi na zaidi. Asanteni. Kanisa la Dandora, Mungu awabariki. Na sasa wale ambao ni mara yenyu ya kwanza kukutana na sisi, kwa sababu ninajua wako hao ambao ni mara yao ya kwanza, ninataka kwanza nijitaburukie kidogo ndio tukiingia kwa neno tupelekane pamoja. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Reverend Bernard Bera Mihingo. Bera ni jina ya Kimasai, Mihingo ni jina ya Kikuyu kutoka pale Murang'a, inafanana na Migingo na pia sura nafanana na pande ile. Lakini nashukuru Mungu nimeokoka, Yesu ni Bwana. Niko na mke wangu Pastor Grace na tuko na watoto watatu. Bwana pewe sifa. Nasikiaga mama ndiye anaelezeaga watoto vizuri, lakini hata mimi nina neema ya kuelezea watoto kwa sababu ni wetu. Tuko na watoto watatu. First born anaitwa Esther, na Esther ni mkubwa. Esther ameolewa, ako na familia. Na wa pili anaitwa James, na watatu Victor. Amen. Na sasa Esther anafanya kazi ya Bwana pia pale kanisani, ndiye treasurer wetu kwa sasa na ni secretary wa wamama. Kwa hivyo tunatumika na watoto wetu. Haleluya. Ya ukiona hatuko nao hapa ni kwa sababu wamesimama kwa pengo. Ya huyo kijana mwingine anaitwa James, ndio niliacha akipiga keyboard, sijui kama bado anaendelea ama yes, unajua vijana ni moshi, lakini anaendelea vizuri. Na huyo mwingine Victor ambaye ni wa mwisho ako shule, ako form 2. Na tunashukuru Bwana kwa hayo. Bwana apewe sifa. Sisi ni grandpa, tumeitwa guka. Mtoto wetu ule ambaye ametuita guka ana miaka 5. Bwana apewe sifa.
Ukiona mzee haulizi mke wake hata miaka ya watoto wao, kuna shida. Mungu anafanyaga tu asahau ndio wa kuwe at least kuna kusaidiwa, kwa sababu ukijua yote utasaidiwa nini? Kwa hivyo tunaendelea vizuri na neema ya Kristo imetutosha. Na kwa hivyo wiki hiyo tumekuwa tukiongea kuhusu the presence of God, na siku ya leo tunamalizia na kuongea the power of God's presence. The power of God's presence. Na ni vizuri kufundishwa kuhusu mambo mengine kama kuhusu nguvu, kwa sababu kila ufalme unaotawala una nguvu za kuonyesha uweza wa ufalme huo. Bwana pewe sifa. Na tunaona hata president wetu wakati aliingia kwa uongozi alipewa nguvu za kuongoza. Bwana pewe sifa. Na ndio maana tunaona ya kwamba kuna upanga alipewa, hiyo pia ni symbolic ya power. Haleluya. Na zamani kanisani kulikuwa kuna pembe ambazo zilikuwa kwa madhabahu, pembe. Na Biblia inasema Daudi alipokimbilia kwa hekalu alishikilia pembe za madhabahu akamulilia Mungu. Hizo pembe zinamaanisha nguvu. Bwana pewe sifa. Na kwa hivyo kile ninataka tuweze kuelewa, kwa sababu ni vizuri uelewe kama kutakuwa na manifestation ni wakati sisi tumeelewa ni nini kunaendelea. Bwana pewe sifa. Kwa hivyo ukishaelewa neno la Bwana, kuna nguvu katika neno ambazo zinadhihirika. Na ninaamini ya kwamba neno hili litatusaidia ama litatufungua tuweze kuelewa, kwa sababu wiki hiyo tumeelewa kuhusu presence. Sasa tunataka tuelewe the power of God's presence, ya kwamba presence ya Mungu ikija, kuna nguvu ambazo huja na hiyo presence. Bwana pewe sifa. Na ninajua kwamba Bwana atatubariki. Na ili niweze kuingia mahali ambapo ninataka kunena kuhusu Psalms, ninataka kidogo ndio tuelewe hasa kuhusu nguvu za Mungu. Tutaelewa na kuna scripture ambayo iko katika Matendo ya Mitume chapter 1 and verse 8. Hii itatusaidia. Bwana pewe sifa. Tukishaelewa basi nguvu za Bwana zitashuka na hatutang'ang'ana. Haleluya. Si vile unasema ya kwamba ninaitisha nguvu za Bwana upande huu, ninaitisha nguvu za Bwana upande, kwa sababu hii mambo yote ni kufanya kuchochea watu kwa sababu hawajaelewa. Lakini watu wakielewa, wao wenyewe wajiachilie, nguvu zinawashukia. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo ninataka tuangalie neno. Ukishafahamu neno, tuambiane sasa vile neno limesema, wacha kuwe practical. Bwana apewe sifa, na neema ya Mungu itaonekana. Na kidogo nikuambie, nguvu za Bwana hazikuji ndio tuanguke. Haleluya. Ati sasa unaanza kuangalia nyuma upande na upande ndio uone mahali utaanguka na kuangalia kama asha yako. No, nguvu zinaweza kushuka na ukose kuanguka, lakini ufanyiwe kazi, kwa sababu ni nguvu za kufanya kazi. Jina la Bwana litukuzwe. Ni nguvu za kukukoboa. Haleluya. Ni nguvu za kuonyesha ya kwamba ufalme wa Mungu uko hapa. Si Biblia inasema ya kwamba na kutendeke hapa duniani kama kule mbinguni. Mbinguni mahali Mungu ako, nguvu za Mungu ni nyingi na mahali yako analindwa sana. Sasa kama presence yake itakuja, mnataka kuniambia presence itakuja na nguvu zibaki? No, lazima nguvu zije. Wakati mtu mkubwa anakuja area hii, hata kunajulikanaga kuna mtu mkubwa anakuja kwa sababu ya manifestation, vile ambavyo ground iko. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa kanisa hili ni lenyu Mungu amewapatia. Lakini president akisema atashiriki hapa siku kama tatu ama wiki moja, kanisa hii inakuwa undercover. Kila mahali kwa choo, kila mahali kwa Sunday school kuna watu wanaingia ingia huko na kunaangaliwa, vitu zinaangaliwa. Bwana apewe sifa. Kidogo niseme kidogo, wakati our bishop, archbishop anakuja hapa, haleluya, si unaona ni mtu mkubwa, hata mimi Mungu ananisaidia. Haleluya. Akikuja kuna watu wanakuja, kama ni kiti kama ile inainamishwa. Unaona tagi ya kwake inabio.
Inainamishwa, inaangaliwa ni nini. Bwana apewe sifa. Na unapata kuna watu wako kule, wengine wako kule na hamuwaelewi. Ni kwa sababu ni mtu aliye na mamlaka kubwa. Haleluya. Akija lazima nguvu yake, nguvu yenye amekuja nayo isikike spiritually na physically. Bwana apewe sifa. Kwa sababu watu hao wanakujaga na watu ambao ukileta shida si maombi tu utaombewa. Kuna kazi nyingine inaweza kufanywa ndio usitatize vile ambavyo wamekuja kufanya. Kwa hivyo si maombi kila wakati. Na Biblia si inasema ya kwamba Israeli wakaambiwa, nimetuma malaika mbele yenu awapiganie vita nanyi mpokee. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni kusema Mungu ana malaika wa vita anatumaga mbele. Okay. Matendo ya Mitume chapter 1 and verse 8. Eda pale. Hii ni scripture tunaifahamu, lakini nataka niilete sasa kwa kile ambacho ninafunza hapa na Bwana atatubariki. Biblia inasema ya kwamba wanafunzi ama mitume wakaambiwa, lakini mtapokea nguvu. Kiingereza inasema ya kwamba but ye shall receive power. Bwana apewe sifa. Na inasema ya kwamba akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu akija kwa Mkristo, Biblia imenena namna gani? Order ni gani? Ni nguvu. Roho akisha kuja juu yako, kile kitaonyesha ni power ile ambayo atakuja nayo, ile ambayo itaachiliwa. Na ndio maana unaonaga watu hata wale ambao wanatoa unabii. Haleluya. Ni watu wachache tu wanatoa unabii akiwa amesimama hivi. Watu wengine kabla sauti hiyo itoke, area hiyo ambayo ako lazima watu wafurugwe. Haleluya. Ni yeye anatafuta ground ya kusimama kwa sababu nguvu ni nyingi, ndio atoe kile kimeachiliwa. Kwa sababu hakijatoka mikononi mwa wanadamu. Kimetoka mahali ambapo kuna nguvu nyingi. Kwa hivyo kuingia ndani yake lazima kuwe kuna fujo ambayo italetwa pale ndio atoe ile message ambayo ako. Wengine wanatoaga message wakiwa chini. Kwa sababu nguvu ile imewazidi, wakafanya nini? Wakaaguka. Wale watu ambao hutembelewa na Mungu wakati anataka kufanya kazi kwao, kuna watu ambao husikia nguvu nyingi, wengine wanakosa kujifahamu na wanarara kabisa. Na saa hiyo kuna operation inafanywa kwao, kuna kazi wanafanyiwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo presence ya Mungu ikija inakuja na nguvu, kwa sababu Mungu akija huwa anakuja na nguvu. Bwana apewe sifa. Na huwa anakuja ili aweze kuwashughulikia ama kuwahudumia watu wake. Na kuna wakati ambao Mungu anashuka kupigania watu wake, anashuka tu na nguvu. Bwana apewe sifa. Na sasa anawapigania na anawatetea watu wake. Kwa hivyo tunaposoma scripture hii inatusaidia vizuri kuelewa vile ambavyo nguvu za Mungu zinafanya kazi kwetu. Kwa sababu nikipitia hii njia ya Roho Mtakatifu tunaelewa ya kwamba watu wengi wakati tunasema ya kwamba Roho Mtakatifu ako hapa, unaona ya kwamba kuna manifestation. Amen. Kwa sababu kuna nguvu ambazo zimekuja za kuonyesha kwamba kwa hakika Roho Mtakatifu ako. Jina la Bwana litukuzwe. Hebu tusome neno lingine ambalo liko katika Luka. Pia litatusaidia kufahamu kuhusu nguvu za Bwana. Luke chapter 1 mstari wa 35 pale tuangalie Biblia inasema namna gani. Mstari wa 35. Biblia inasema ya kwamba malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kuna wakati nguvu zinashuka zinafunika mtu. Bwana apewe sifa. Nguvu zinakuvunikia kama kivuli. Unakuwa ya kwamba sasa mahali huko nguvu za Bwana ni nyingi sana. Na hivyo ndivyo ninaomba. Bwana apewe sifa.
Wale ambao kuna mambo mnapitia yamewasumbua, kile mnahitaji tu ni presence ya Mungu na nguvu zake. Utenganishwe na mahali ambapo upo. Kuna watu ambao wako miaka mingi sana nyuma kwa sababu walicheleweshwa na adui ndio wasifikie kilicho chao. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu ana uweza wa kuharakisha hatua zako ufike mahali ambapo unafaa kufika leo. Jina la Bwana litukuzwe. Na unaweza kujipata ya kwamba kuna confusion hiyo ya kucheleweshwa, hata ukiangalia time saa hii na unaona kabisa ni saa 6, lakini ukiangalia kwa sababu uko behind, unatuambia ni saa 1:30. Unaulizwa umeangalia nini? Si ndio saa yangu inasema saa 1:30. Na tukiangalia tunaona ya kwamba ni saa 6. Kuna hata akili yako kuna vile ambavyo imecheleweshwa. Inahitajika nguvu zikushukie ndio urudi katika nomo vile ambavyo unafaa kuwa. Na ni wakati tunaamini Mungu na presence yake. Bwana apewe sifa. Sasa hapa kuna watu ambao nguvu za Mungu zikishuka watapona na hawataelewa wamepona namna gani. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati Mungu anashuka kufanya kazi kwa watu wake, kuna mambo mengi huwa yanaondolewa. Ile ati sasa unajua ukienda kwa daktari unamwambia, anakuuliza hii shida iko na watu wengine kwenyu, mambo kama hayo, na anaandika. Ndio sasa kupitia kwa yale mambo umemwambia aone ni nini atakupatia. Sasa uzuri wa Mungu ni ya kwamba hakuna hiyo. Hakuna maswali hiyo inaulizwa. Ni bora tu ujiachilie. Haleluya. Na umpatie nafasi. Yeye akishuka anafanya mambo makubwa. Jina la Bwana litukuzwe. Aya, wacha sasa tuende katika Psalms, Old Testament. Hapo ndipo nilikuwa ninataka tuone vile nguvu zinafanya, kwa sababu hapa tunasikia nguvu kushuka kwa nguvu. Sasa tusikie kazi ambayo nguvu ikishuka inaweza kufanya. Psalms chapter 9. Na kuna watu hawapendi scripture nyingi zikisomwa, lakini kuna wakati tukifika ni kwa topic fulani unapata ya kwamba ndio tuweze kufahamu tunaingia kwa scripture nyingi. Tutasoma Psalms chapter 9 mstari wa 3 mpaka 4 pale, na Bwana atatubariki. Daudi kuna mambo alielewa ambayo sisi pengine hata sasa hatujaelewa, na ni vizuri kusoma kuhusu mtu ambaye ameelewa jambo fulani, kwamba Musa alielewa kuhusu presence ya Mungu. Hata vile anaielezea unasikia huyu anaelewa kuhusu presence ya Mungu. Naye Daudi alielewa sana kupiganiwa na Mungu. Alielewa. Ukisikia vile anasema kuhusu vile Mungu alifanya, unaelewa huyu ni mtu alikuwa na vita nyingi zimemzunguka, lakini Mungu akampigania vita. Hata wewe testimony zako ni kulingana na maisha yako vile ambavyo imekuwa, ama vile ambavyo vita zile ambazo ziko kwa maisha yako, hiyo testimony ndio unatoa. Yule mtu ambaye shida yake ilikuwa kwa familia, anatoaga testimony vile Mungu amemfanyia kwa familia. Yule ni kwa biashara, testimony inakuja laini hiyo. Sasa Daudi naye ama mwandishi wa Zaburi alikuwa na vita nyingi. Sasa tuone vile ambavyo anasema katika mstari wa 3. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu adui zangu hurudi nyuma, hujikwaa na kuangamia mbele zako. Bwana apewe sifa. Kuna version, hebu niangalie kama ndio niko nayo hapa. Inasema kwa sababu ya presence ya Mungu adui wangu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuelewe ya kwamba presence ya Mungu ikiwa kuna mambo ambaye yanafanyika yasiyo ya kawaida. Hebu niangalie version hii. My enemies will fall back and perish in your presence. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo presence ya Mungu inakujaga na nguvu, kwa sababu mtu hawezi kuanguka kama hakuna nguvu. Jina la Bwana litukuzwe. Na hivyo ndivyo unafaa kuelewa. Wakati Yesu Kristo alikuwa anashikwa, niliwaambia kwamba ni yeye alikubali kushikwa, lakini kuna nguvu zilishuka na wale wakaanguka. Nafikiri akaelewa ni wakati wake wa kushikwa, akatulia. Haleluya.
Sasa akakubali kushikwa vizuri. Na ningetaka uweze kuelewa ya kwamba Mungu anaweza kukuaminia nguvu zake hata wakati adui wanataka kukufanya madhara, waaibike. Bwana apewe sifa. Kuna mtu mmoja aliyetupatia hadithi ya hapa Tanzania, akatuambia kuna mama aliokoka na alikuwa kwa familia ya Kiislamu, na alipookoka na alisikia Injili ikihubiriwa tu open air vile inapangwa, akaenda akaokoka. Naye kwa sababu kuna shida alikuwa anapitia, akasikia kwamba ukiwa na hiyo shida Mungu atakuponya. Bwana asifiwe. Naye akaamini na akasimama, akawa imani yake ameinua, na kwa hakika akapona. Alipoenda kwa nyumba, unajua kuna mambo huwezi angalilia hapo. Alipoenda kwa nyumba akakuta ya kwamba kweli amepona. Na kuanzia hapo akaanza kuimba zile nyimbo zilikuwa zinaimbwa kwa crusade. Na ako kwa nyumba ya imani nyingine, akaanza kuimba nyimbo zile zilikuwa zinaimbwa kule. Na kuanzia hapo mama, kwa sababu hata pale aliambiwa yule ambaye angetaka kuokoka aliokoka kwa hapo. Alafu akaenda kuangalia kama huyu Mungu ni wa kweli, akakuta ni wa kweli. Sasa kwa nyumba alianza kuimba, ainuliwe Bwana wa mume wake kuingia akashindwa, ni nani huyu anaimba nyimbo za makafiri? Akakuta ni mke wake. Sasa sheria ya kule ni ya kwamba mtu kama huyo akikeuka apigwe viboko mingi na mume wake, kwa sababu mume wake ni mmoja wa elders wa hiyo mambo, na ndio wanachapana. Sasa kwake si atachapana tu, atamwadhibu. Sasa vile kulifanyika ni ya kwamba wakati aliinua kiboko kumchapa, mkono ikakatalia juu. Sasa si area hiyo unaweza penda sana. Mkono ikakwama juu. Sasa naye akaongoza, akamwambia huyo Mungu ndiye ameniponya, huyo Yesu ndiye ameniponya. Sasa ilibidi mzee ndio mkono irudi, akubali, aobewe, aokoke kwa huyo Mungu ndio mkono irudi. Lakini aliokoka shingo upande, si ile ya kweli. Yeye aliokoka tu ndio mkono irudi, lakini akajua Mungu wa upande ule ako na nguvu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati Mungu anataka nguvu zake zionekane, yeye anadhihirisha nguvu. Jina la Bwana litukuzwe. Na kwa hivyo ni vizuri tuweze kuelewa, naye mwandishi wa Zaburi wakati anasema kuhusu adui zake ya kwamba wanaanguka, ni kwa sababu ya nguvu za Mungu. Tuangalie mstari huo mwingine wa 4 unasema namna gani? Na tuko katika Psalms chapter 9 mstari wa 4 unasema hivi: You have vindicated me, you have endorsed my work, declaring from your throne that it is good. Bwana pewe sifa. Kwa hivyo wakati unaona mwandishi ananena kuhusu Mungu, vile Mungu amemtendea, ni kwa sababu Mungu anajidhihirisha pia na nguvu zake. Bwana pewe sifa. Na jameni, kama huu ufalme tunaweza ishi bila nguvu za Mungu, ni mfalme ambao umeboeka sana. Haleluya. Kwa sababu nguvu ndio hutuonyesha ya kwamba tuna Mungu mkubwa. Bwana pewe sifa. Sisi huwa tunaogopa nguvu za wale ile miungu ingine. Lakini Biblia inatuambia namna gani? Sanduku ya hekalu wakati ilipelekwa, ati inapelekwa mahali tu kuwekwa, waweke tu mahali. Biblia inasema ya kwamba miungu ya Dagoni ni kuanguka, ilianguka. Kwa sababu ya Mungu. Yani hawawezi kaa mahali pamoja. Lazima mmoja apeane space. Na yule atapeana space ni yule ambaye ni resa. Yule ambaye nguvu zake ni nyingi, sasa ndiye ataondokewa. Na Israeli mpaka siku hii ya leo, si tunasema Mungu wa Israeli, mpaka siku hii ya leo wanajulikana ni watu, ni taifa lililo na nguvu hata ya kupigana kivita. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe ya kwamba huyu Mungu nguvu zake anazidhihirisha mpaka kwa wale ambao wanaitanishwa na yeye. Amen. Na wewe unaweza pia hata kubeba hizo nguvu za Mungu, kwa sababu kile qualification ni uwe tu na roho wa Mungu. Kwa sababu si Biblia inatuambia kwamba roho akija juu yako utapokea nguvu. Nguvu hizo hazikuji halafu ziondoke, zinakaa.
Provided Roho Mtakatifu ako ndani yako, wewe una nguvu. Sehemu ya mbinguni iko ndani yako. Jina la Bwana litukuzwe. Na ndio maana niliwaambia kuhusu presence iliyo ndani yako. Jina la Bwana litukuzwe. Presence ambayo iko kila mahali. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anakuwa msaada mkubwa akiwa ndani yako. Lakini lazima nguvu zake ndio zionekane, lazima uwe umefika mahali ambapo pale tunasemaga nimefika mwisho, sijui nitafanya namna gani. Wakati huo ndio anadhihirisha nguvu zake. Bwana apewe sifa. Sijui kabla nisome scripture ziko hapa, mtakubali niwapatie ka testimony kangu kidogo. Haleluya. Kwa sababu hata wewe uko na yako, lakini mimi ndio niko kwa madhabahu na ni mimi niko na microphone. Kwa hivyo sasa yako saa nyingine utatupatia. Mungu kuna vile ambavyo anafanyaga kazi akiwa ndani yetu. Hatumuoni, hata inaweza kuwa haumsikii, lakini kuna wakati wake wa kujimanifest. Kuna wakati mmoja kulikuwa mwaka wa 2017 December, ilikuwa tarehe 23. Na mimi nilikuwa kawaida yangu ni kwenda kanisani Saturday. Wakati huo nilikuwa na kanisa pale Isiri. Isiri nimekuwa na kanisa kwa miaka 12 pale Isiri, 12 years nje ya nchi. Hiyo ni nje ya nchi, Kisimayo. Nimekuwa nje ya nchi kwa miaka 12. Nimeweka kanisa kwa nchi za Waarabu. Na kwa neema ya Mungu akatusaidia tukakaa kule na kanisa ikakuwa vizuri. Ni vizuri mfurahie Mungu ya kwamba pengine hamtatizwi amani yenu. Kule tulikuwa tunafika watu 200, alafu kanisa linagongwa wanarudi watu 50. Unaanza tena kuchochea kanisa linafika watu 150. Ile 100 inaondolewa mnarudi tena 50. Hivyo ilikuwa grafu inaenda hivyo. Na vita zilikuwa nyingi sana kwa sababu tulikuwa kanisa walikuwa mpaka washirika wamezoea kufast 40 days, wakitoka 40 days tunaingia 21 days. Bwana asifiwe. Kwa sababu tulikuwa 24 hours vita. Vita, vita, vita kila wakati. Na ninashukuru Mungu kwa sababu tulikuwa training kule na sasa tulimaliza training. Sasa kile kilifanyika katika Disemba hiyo, mimi nilikuwa nina mission ambayo nilikuwa ninaenda. Kwa hivyo nilikuwa naenda kuomba nikijipanga, na nilipofika kanisani kwa gate ndio niingie, nilisalimiwa na watu ambao walikuwa na Fielder. Fielder ni juzi tu nimekuwa na amani na Fielder, lakini si sana. Niliposalimiwa na watu, driver akiwa kwa Fielder, kwanza akaniambia, habari mtumishi. Nikamwambia salama. Kuna watu wanakusalimia hapa. Sasa ukiitwa mtumishi kuna kitu kingine, si ni uende watu wanakutabua. Nilipoenda nikawasalimia, nikasalimia driver na huyo mwingine. Kiti ya nyuma kulikuwa watu wengine wawili wanaume, nikasalimia huyo. Ule mwingine alikuwa kwa dirisha kule, kwa hivyo nikaingiza kichwa ndio nisalimie yule ako pande ile. Na kutoka hapo sikujielewa tena. Nilisikia nime inhale kitu strong sana. Kupumua, yani kitu strong sana sikuelewa, na dakika chache sikujifahamu tena. Na kuanzia hapo nikawa mateka. Na mahali nilijisikia nikiwa ni mahali nilikuwa nimefungwa mikono nyuma na nimefungwa macho, ninasikia sauti tu kwa ubali. Na hapo niliamshwa na fujo kwa sababu walihitaji namba nini inaitwa password, waweze kuoperate simu. Kwa hivyo waliniitisha details na nikawapatia, na wakaniambia kuanzia hapo ni cooperate, na mimi ninajua kucooperate, na mimi nikacooperate. Kile waliniitisha nikawapa. Na hapo ndipo walipigia, sijui kama ni kupiga ama ni kuandika, wakaandikia mke wangu message. Na ndio mimi kwa simu yangu si save ati jina la mke wangu my wife ama sweetheart ama honey. Ninajua ni honey na ni sweetheart, lakini ninamuita Grace.
Ndĩmũcĩvĩte Grace Wanjikũ Ben. Ni kile niliona, lakini ilikuwa kwa wema. Sasa simu akaanza sasa kuandikiwa message na akaambiwa, akaanza kupewa maonyo, akaambiwa kuna pesa anahitajika atume, na akikosa kufanya hivyo amepewa sijui 24 hours ama 48 hours, ataambiwa mahali ataendea mwili. Leo mwili huu mahali ataiendea. Na sasa saa hiyo wakati nilipeana nini details, nilipewa tu maji mimi nikalala na nikapumzika tu katika kulala. Sijui mambo yenye inaendelea, lakini kile kiko ni ya kwamba Mungu alijua kila hatua, Mungu alijua. Sasa wamekatisha mission ambayo nilikuwa ninaenda kuhubiri. Amen. Na wakanipeleka mafichoni. Nilikuwa nimepelekwa kutoka Isiri, nilipelekwa mahali kunaitwa Kongoni. Ukipita Kongoni ni Naivasha, upite Hell's Gate. Hell's Gate upite. Sasa Kongoni iko na huko karibu mlima huko area hiyo. Kwa kichaka kiko hapo ndio nilikuwa nimewekwa kwa siku 3. Sasa kile kiko ni hivi. Hawa watu walikuwa wanaenda shughuli zao. Wakikuja ile dawa nilikuwa napewa ya kulala, walikuwa wanajua masaa yake. Wakija ninawasikia kidogo wakiongea, ninapewa ingine, ninalala. Na ninashukuru Mungu kwa sababu ni mwaminifu. Ile siku ya 25 nimeshikwa 23, 25 usiku wakakuja wakiwa wamelewa. Hii testimony inapelekana na neno hili. Hata wesiria unende twarehire. Inapelekana na hii. Bwana apewe sifa. Na mimi wakati sasa 25 imefika, hawa watu ambao walikuwa wamenishika walikuwa na mtu mwingine mkubwa wao, kwa sababu walikuwa wakiongea wanasema mkubwa anasema, mkubwa anasema. Sasa mimi hiyo 25 wakaja, sikuwa naelewa masaa ni asubuhi ama ni jioni, lakini baadaye ndio nilianza sasa mawazo yangu ikirudi ninaelewa hiyo time ilikuwa time fulani. Sasa wakaja wakiwa walevi na ninasikia sauti yao, ninasikia kama wako mbali. Sasa dawa inaisha, nasikia kama wako mbali. Sasa ndio nilisikia wakisema ya kwamba sasa mkubwa alisema ni siku ya namba 4. Mimi nilikuwa nimepewa namba, nilikuwa 4. Namba 2 aliuawa kwa sababu alisema namba 2 mume wake aliongea vibaya. Kwa hivyo nikajua namba 2 alikuwa madam. Na mimi sasa mke wangu aliitishwa pesa, hawajaiona. Kwa hivyo ilikuwa ni siku ya kumalizia namba 4. Na niliposikia ni namba 4 ni wakati wa kumalizia, na nikasikia huyo amesema ya kwamba amepewa acid. Hata mkubwa alinipatia acid. Sasa umwagiwe acid uyeyuke hivi tu kama ice. Mtu wa Mungu, mtu ambaye ana Mungu, mtu ambaye ametumika nje ya nchi miaka 10 na Bwana asifiwe. Mimi ndani yangu nikasikia kabisa, okay, sina njia ya kujitoa, lakini nilisema kutoka ndani yangu sitakufa. Na sijui nitaokoka namna gani, lakini nilisema sitakufa. Na kuanzia hapo Mungu akafungua mawazo yangu. Jameni, Biblia inasema we have the mind of Christ. Si kila wakati unapingana na mawazo yako, no. Mungu hutumia mawazo yako hata kunena na wewe. Kuanzia hapo spidi ambayo iliingia kwa mawazo na kupangiwa mambo haraka haraka, nikaambiwa niwaambie ninataka kwenda kwa haja, haja kubwa, kwa sababu haja dogo walikuwa wananitoa tu hapo kama katoto tu, unatolewa hapo na umefungwa, unamaliza, unarudishwa. Sasa hii nikawaambia ninataka kwenda haja kubwa. Sasa haja kubwa si watanifungua mikono na miguu, na nikapelekwa ka distance kutoka kwa hiyo nyumba. Nilisikia ni kama ushago, kwa sababu nilikuwa nasikia kweli kuna hatua ninaenda. Nikaingia kwa choo. Nilipoingia wakafungua mikono, wakafungua macho, macho nayo kuona mwangaza, kwa sababu ilikuwa usiku, lakini kuna tochi wanamulika nayo. Macho inaumia kuumia, uchungu wa kabisa. Nilipoingia kweli kuna haja kubwa ya nini na ukuli? Si ni mawazo vile unapangiwa. Mimi nikiwa mahali pale nikaona mlango inafunguliwa na nje.
Ni ya kufunguka na nje. Huyu mtu ameng'ang'ana sana kuniinua akiwa mlevi. Nikajua sasa huu ni wakati wa exit. Bwana apewe sifa. Ni wakati wa exit. Sasa mimi nikakaa, alafu nikajifanya ni vizuri sasa pale nikajifanya kabisa nilikuwa naenda haja na nikabisha mlango, sasa nimemaliza. Wakati alifungua hiyo kakitu hivi nikasikia kametoka ka. Si amefungua akiwa nje na mlango iko hapa na mlango inafunguka na nje. Niligonga mlango na ile nguvu ilikuwa imebaki. Kugonga mlango hivi ikamgonga akaanguka. Kuanguka spidi ambayo nilitoka nayo nikaenda nikamulalia. Ilikuwa spidi ya hali ya juu. Bwana apewe sifa. Biblia inasema Mungu anafunza nini? Mikono yetu kufanya nini? Wakati kama huo. Kwa sababu ilikuwa yangu ya kujiokoa. Nilipo sasa ona amelala hapa na mimi niko hapa ninamface. Nikaona hii ni tochi imeanguka imemulika kichaka. Hii nayo ni simu. Nilichukua simu. Nikaona nikichukua tochi watanifuata. Naogopa yule ako kwa nyumba asisikie tukivutana hapa. Bwana apewe sifa. Kuna mambo mtu hupitia anajiuliza ni ya nini. Wakati nilikuwa nasoma shule, mimi nimesomea hapa karibu na Starehe Boys Primary, nimesomea hapo, inaitwa St. Bridget. Nilisomea hapo. Kwa hivyo Nairobi mimi nimekaakaa. Sasa shule tulikuwa na hii inaitwa karate kwa shule. Na sasa nilikuwa ninashindwa hii itakuwa applicable wapi. Hata wakati niliokoka nikashindwa hii kitu na tekniki nyingi ambazo nilifunzwa, zingine za paka, zingine za nyoka, zingine za zitafanya kazi wapi? Haleluya. Sasa ndio niliona zinaweza. Hapo ndipo nilikumbushwa. Kwa sababu kuna area ukiwa na mtu ambaye mnapigana naye ni mkubwa kukuliko, ana nguvu kukuliko. Kuna area ambayo unaweza kumgonga akose nguvu. Na sitakwambia ni wapi kwa sababu si training niko. Haleluya. Sasa ndio nikakumbuka vile nilifanya ni kugonga ama ningemuombea kulingana na wewe, ni kuomba ningeomba. Wakati huo haikuwa maombi, ilikuwa kile kiko kwa store nitoe. Na kile nilikuwa nacho ni tekniki ndio nilitoa. Na wakati niliguza mahali ambapo tuliambiwa mtu awe anaguza, nikaona amerelax. Sasa tukifika mbinguni ndio tutaelewa kama aliamuka ama hakuamuka, kwa sababu na mimi si kukoja. Haleluya. Mimi nikapiga kichaka usiku. Na ni kichaka ile ya Naivasha iko na mimba na hii miti inaitwa nini hii ya mimba? Megaa. Nilipoenda hatua kadhaa na ninakimbia wasinifikie, nikasikia mnyama ametoa sauti sijawahi sikia. Nikasema mnyama hamwezi ongea na yeye, afadhali tena hawa. Lakini nikaona tena nao hapa hawa plani yao ilikuwa waniue. Nikaona afadhali kupanda juu ya mti. Nilipanda juu ya mti, nikakaa juu. Ninaweza kuona mnyama na ninaweza kuona mwanadamu. Bwana asifiwe. Sasa asubuhi ilipoingia ndio nilitoka nikaenda kwa kutokea kwa barabara, nikajipata kwa famu nyingine ya maua iko na hapo. Hapo ndipo niliwauliza ni wapi ninaweza kuripoti. Wakaniambia kuna Kongoni polisi. Na sasa hapo nikasaidiwa na mtu wa bodaboda mpaka Kongoni polisi nikaripoti. Ndio tuliweza kuwasiliana na mke wangu na hata wale ambao walikuwa wananitafuta mpaka CID. Ndio sasa simu yenye nilichukua nilifikiri ni ya mkora, lakini nilikuwa naichukua ndio nikawasiliane na mke wangu wakati nimetokea. Kufika kule ndio pale kwa maua ndio nilifungua nikatoa cover, kwa sababu yangu haikuwa cover, lakini hii wameweka cover na walikuwa wanatoa betri. Ndio nikakuta simu ni yangu. Kwenda nayo nikapeana ikawekwa betri. Nikaanza kuwasiliana. Mama alikuwa ametuma pesa kwa sababu alikuwa ameambiwa utume pesa ama tumuue. Ile pesa alikuwa pesa ya watu wa Mungu si ya kupotea. Ile pesa alikuwa ametuma ilionekana kwa polisi kwa sababu walituma usiku huo. Na mikoro wamekuja hawajapata nafasi ya kwenda Naivasha kuangalia. Sasa pesa nikatoroka na pesa. Kwa hivyo kile nilipoteza ni betri tu ya simu. Sasa hiyo unaweza rudia? Hapana. Kwa hivyo nikaona mkono wa Mungu kwa sababu presence ya Mungu iliponishukia, na niliambiwa usiku huo wachungaji ambao walikuwa wanakusanyika kwangu nyumbani usiku huo waliomba sana na wakaroga hiyo pesa.
Ya kwamba hao wakichukua waende wakunywe walewe wasahau sijui ifanye nini. Hata ikitumwa hapo haikutumwa ati hivi hivi. Ilifanyiwa kazi. Bwana apewe sifa. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu iliwarudia. Ilirudi tu. Na mkono wa Mungu ukaonekana. Kwa hivyo hakuna mahali Mungu hawezi kukutoa. Na hiyo ndio sasa ninasema kuhusu manifestation ya nguvu za Mungu. Mimi nilikuwa sikunywi, ni dawa tu ninapewa inanifanya dhaifu, lakini ananipatia nguvu dakika ya mwisho ya kujiokoa. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo Mungu huja anakupigania. Mungu huja anakutetea. Na ili atetee na wapiganie watoto wake, anadhihirisha nguvu zake. Jina la Bwana litukuzwe. Nafikiri sasa mpaka mahali tumefika sasa mumeelewa ya kwamba yule amesimama mbele yenu ni kuhurumiwa na Mungu. Akapewa nafasi ya kuendelea na maisha. Mimi ningeenda siku hiyo, lakini Mungu hakukubali. Kwa sababu alijua kuna kazi iko mbele, kuna kazi anataka ifanywe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo tunapoangalia neno hili, tunaona ya kwamba kuna Mungu huachilia nguvu kwa ajili ya watoto wake. Wewe hauwezi ishi ukiitanishwa na kingdom ya Mungu bila nguvu. Bwana apewe sifa. Hata Paulo alisema tutaangalia mstari huo. Wacha tusome Corinthians. 1 Corinthians chapter 4 verse 20. 1 Corinthians 4:20. 1 Corinthians chapter 4 verse 20 inasema hivi: maana ufalme wa Mungu haui katika neno bali katika nguvu. Huyu ni Paulo anasema ufalme wa, for the kingdom of God is not in word but in power. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukisema ya kwamba unaakilisha Mungu, make sure uko na roho wa Mungu, kwa sababu roho wa Mungu ndiye hubeba nguvu. Jina la Bwana litukuzwe. Biblia inasema mtapokea nguvu akisha waajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Hauwezi enda kushuhudia, hauwezi enda kuwitness ukiwa hauna nguvu kutoka mbinguni. Hizo nguvu ndizo zinakusaidia. Haleluya. Mahali unaenda, si niliwaambia hapa nilienda door to door, hizo nguvu ndizo ziliniokoa. Unatorokea hii unakuta ingine baya. Unaokolewa na hiyo nguvu, kwa sababu sasa presence ya Mungu ikiwa, wale watu wanasikia kwamba hata kile kigeigia kwa mawazo yao wafanye, hawawezi kufanya. Watakubaliana. Bwana apewe sifa. Nilienda kule Zambia kuhubiri. Not Zambia. Kunaitwaje huku kwingine? Rwanda. Tulipoenda tukapewa door to door. Mimi nikapewa area ati kwa sababu walisikia nimekaa sana area ambayo ni ya Waislamu, nikapewa area ambayo na sielewi ndivyo kunafanyika. Lakini kwa sababu ya kukaa kule sana, ninajua signs ambazo wanatumia kwa nyumba zao, marangi ambazo wanatumiaga sana sana ya green. Sasa na sina shida na wewe umevaa green ndo akiugia tena si ni rangi tu nimetaja. Sasa nilipoingia nikaona kwa mlango ndio tuingie, akaniambia tutaanza hapa twende hivi. Nilipoangalia nikaona ya kwamba hii ni marangi ya msikiti, hii ni ishara ya, na nikaelewa tu hapa hii ni territory yao. Kwa hivyo nikajipanga. Alipopisha mlango, mama akafungua mlango. Ni ile ya kuondoa kakate ine, akaondoa. Alipoondoa nikasema basi finish. Kwa sababu sasa kwenda kudea kuhubiri kwa nyumba za hao watu kichwa inaweza enda. Lakini nikasema hapa Mungu atanisaidia. Yule mama alipokuja hapo akaambiwa hawa ni wahubiri kutoka Kenya, wamekuja kuleta habari njema. Naye akajitambulisha akasema ya kwamba ni vizuri lakini mimi ni Muislamu. Haleluya. Kweli kuna kupitisha hapo. Na ndio nionyeshe huyu ambaye amenileta kuhubiri hapo siogopi. Na mimi nikaigilia sasa, si nimefanya introduction. Nikamwambia asante, lakini nimekuja kukujulisha kuhusu Isa bin Mariam. Yesu anamjua kama Isa bin. Kwa hivyo nikapitia mlango ambao ataelewa. Nikatumia majina ambayo ataelewa. Nimekuja kukujulisha kuhusu Isa bin Mariam.
Na nikamuuliza, unajua katika kitabu cha Kuruhani katika sura imesema ya kwamba Muhammad alisema ya kwamba mfuateni Isa bin Mariam, ndiye anajua njia. Akaniambia kweli tunasoma hiyo kwa madarasa. Nikamwambia sasa nimekuja kukujulisha kuhusu Isa bin Mariam ambaye ni mtoto wa Mungu aliyekufa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zetu. Na ukimkubali unatumiaga dakika kidogo sana kwa evangelism. Si kuanza kuambiana mambo ya Nuhu vile alianza kuprepare kujenga safina. Bwana apewe sifa. Ujue yule unahubiria ni kumunyaganyana kwa ufalme wa giza, na inaweza kuitishwa reinforcement. Amen. Door to door si mahali pa kumalisha dakika 20 zako cia gwika atia. 20 minutes za kufanya nini? 20 minutes, hao ni watu karibu 20 unafaa kuwa umehubiria. Kwa hivyo nikamwambia Isa bin Mariam unamjua? Namuuliza tu anajibu. Namuuliza, nikamwambia nimekuja na ukimpokea au utapotea. Utakubali. Unaweza kurudia maneno haya nyuma yangu. Ukisema hivyo ni kusema umeokoka na umempokea. Huyo ambaye Muhammad alisema mfuateni, ndio nimekuja kukujulishana na yeye. Akasema nimekubali. Nikamwambia sema, piga magoti. Na ni kwa nyumba nilikuwa naomba nikifanya hivi. Sema Bwana Yesu. Kwa sababu nilikuwa naogopa kichwa isiende. Hapo hakungekuwa kunegotiate. Ni kichwa. Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimejitawala na kujiongoza maishani, lakini sasa nimekubali kuachana na dhambi, nikutumikie wewe, nikufuate uwe Baba, katika jina la Yesu ninaomba ya kwamba ufalme aliyokuwa anatumikia kuanzia sasa nimemhamisha haraka haraka. Alafu nikaambia huyo twende. Naye kwa sababu nafikiri alikuwa anaona wasiwasi zenye nilikuwa nazo, akaniambia hata hatutaingia mahali pengine. Tukamaliza injili. Sisi ile area tulikuwa tumepewa, tumekamata samaki mkubwa ya umenani ya nini kushindania nayo. Twende nyumbani. Bwana asifiwe. Sisi tukajipata tumeenda, lakini ninaenda tu nikiangalia nyuma. Isiwe mume amekuja akaambiwa nimeokoka na ndio hao wameenda wenye wameniombea. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo injili hii ni power. Haleluya. Na si kusema ya kwamba kama kungekujwa angekuja ati sasa ni kukaa uwawe. No, Mungu ana provide. Our God is a provider. Na wale watu ambao ni wa aina hiyo kwenda kuhubiri kwao, kile ambacho Mungu anakupatia ni word of wisdom na word of knowledge. Na ndio maana hauwezi enda ukiwa hauko equipped. Kuwa equipped si kubeba vitu ati silaha, no, ni kuwa equipped ndani yako. Kwa sababu ukiwa mahali pale hata mkisumbuana, Mungu anaweza kukuonyesha shida yake ambayo wako nayo ya ndani. Na anajua hakuna mtu anaijua. Unamwambia kidogo, ninasikia Mungu ananisaidia kuhusu shida hii na hii uko nayo. Kwanza atastuka. Na unamwambia mimi nikikuombea instantly hiyo kitu inaisha. Haleluya. Kwa hivyo hiyo ndio weapon tumepewa. Siri zile tumefunuliwa imefichwa wafalme. Haleluya. Wewe ambaye haujulikani hata na chifu wa area, Mungu amekufunulia kile ambacho kimefichwa wafalme. Kwa hivyo hiyo ni ya kukusaidia katika kuifanya kazi hii ya Mungu. Na ndio maana tumesoma tukaona ya kwamba injili hii si maneno peke yake, ni nguvu, jina la Bwana litukuzwe, za kutusaidia ndio message hii ikubalike. Jina la Bwana litukuzwe. Na ndio mitume wakati nguvu ziliwashukia za Roho Mtakatifu wakatoka katika street kwenda kuhubiri. Si watu walianza kuulizana, hawa si ni wale watu ambao hawajasoma? Kwa sababu ishara na miujiza ziliwafuata. Mambo makubwa yakaanza kutendeka. Ishara na miujiza haiwezi fanyika pasipo nguvu kutoka kwa biguni. Biguni ndizo husababisha mambo haya yafanyike. Jina la Bwana litukuzwe. Biblia inasema for the kingdom of God is not in word but in power. Hallelujah. Alafu wewe utake kukaa mahali hakuna power, utakaa namna gani? Jina la Bwana litukuzwe. Wewe unarudi nyuma, unatoka kwa Mungu, unarudi nyuma, utumikie dunia. Na ufalme ambao ulikuwa unatumikia ndio uko na power. Hey, jina la Bwana litukuzwe. Wewe kaa kwa Mungu, kuna kila kitu unahitaji. Lakini kuna process ya kupokea kile unahitaji. Kwa sababu watu wengi hupimwa obedience yao. Jina la Bwana litukuzwe.
Baraka imeachiliwa, kuna process, ufanyiwe mitihani, upite mitihani, upokee kilicho chako. Lakini kiko unakiona pale, lakini haukifikii kwa sababu kuna mitihani kadhaa hapa mbele. Wewe kubali ufanyishwe mitihani, upite, upokee kilicho chako. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo wakati tunaona ya kwamba ufalme wa Mungu una nguvu, haleluya, ndizo hizo hufanya kazi hapa. Sasa unaweza elezea mtu namna gani? Mtu wako hapa amesumbuka na kansa, ameenda kwa hospitali, ameachiliwa, na hiyo kuachiliwa ni kuambiwa kwamba sisi tumechoka, hatuna uweza mwingine. Alafu mtu amekuja kanisani, amewekelewa tu mkono, amepona na hakuna operation imefanywa. Bwana apewe sifa. Hii utasema ni nini? Utaelezea useme ni nini? Ni kitu haiwezi kuelezewa. Biblia inasema ya kwamba Petro na Yohana masaa ya saa 9 wakienda hekaluni kuomba, yule ambaye alikuwa naomba pesa pale wakamkuta, wakamwambia kwa jina la Yesu inuka. Biblia inasema ya kwamba aliinuka akaingia kanisani kurukaruka huko, kwa sababu amefanyiwa kitu ambacho hangefikiria inaweza fanyika kwake. Bwana apewe sifa. Na jameni, ninataka niwaambie kwamba huyu Mungu tunasikia si ya kwamba alienda na kina Ibrahimu hakuagi, no. Ninanena kuhusu Mungu ambaye yuko na sisi hapa. Si Mungu tutaita akuje, no, wako. Niliwaambia kile anafanya ni kujimanifest. Bwana apewe sifa. Anaachilia nguvu na uweza wake ili mambo yale yanahitajika yafanyike yafanyike. Bwana apewe sifa. Jameni, tunafaa kuwa na kiu sana ya kuona Mungu akifanya mambo makubwa katika maisha yetu. Lakini kwa sababu ya kukosa hiyo kiu, Mungu hujidhihirisha tu kwa level ile ambayo mioyo yetu inatamani. Si jameni, tutamani mambo makubwa. Haleluya. Mungu akisema tutafufua, tutafufua. Haleluya. Na lazima kuwe kuna mtu atakufa. Hawezi fufua mtu akiwa hajakufa. Ni kufufua. Lakini mtu akianguka tunasema namna gani? Hata hamumkaribii, aondolewe. Utafanya exercise namna gani? Jina la Bwana litukuzwe. Na pengine ulikuwa unaomba Mungu nipatie kipawa cha kuponya, hata kufufua, mambo haya yote, alafu kuna practical. Sasa Mungu anakuwekea. Unaenda unakuta mtu amegongwa na gari hapo. Watu wanaangalia wakiwa mbali. Na wewe unajua ulikuwa unaomba ufufue. Bwana apewe sifa. Sasa utafufua nini? Amen. Unajua kama ulikuwa ukiomba kufufua kuku, unajua kuku tu inaweza, hata unaweza kuambia kijana wako aigonge ikufe ndio uwe exercise. Kwa sababu hiyo hata hakuna mtu atakuuliza kwa nini umeua kuku. Lakini huu ni uhai wa mtu. Amen. Unaangalia. Mimi nili exercise hiyo ya kufufua. Amen. Nasimamisha gari kwa sababu tulibeba mtu akazidiwa, akaondoka. Nikasimamisha gari, nikaomba. Dada yake ndiye aliniambia, "Pastor, leo no witikire. Pastor, unaweza kukubali sasa ameondoka." Kwa sababu ni mtu nilikuwa ninapenda, sasa nilikuwa nashindwa hao. Ameendaenda namna gani? Eh? Sasa nilikuwa namuombea na ninamwambia kwamba, yani ninaambia dada yake, hebu sikiza kama atakohoa, fikiria kana ukorora. Bwana ndio sasa umlete mawazo yake muwe kitu kimoja, muamini. Bwana apewe sifa. Na mimi naomba, naomba, naomba. Haleluya. Mungu anahitaji watu ambao watafanya mambo kama hayo. Kwa sababu sasa kama utaokoa kweli na ujue sijui hii kitu ilinitoka wapi, kwa sababu zamani nikiwa tu nimeokoka, unajua sasa kazi, kuna wakati unamaliziwa kazi zile zinakuconnect na dunia ndio uweze kumfuata Mungu vizuri. Sasa zangu zikamalizwa. Na nikawa na aniko ambaye alikuwa anafanya kazi ya postmortem pale Kenyatta. Nikaenda nikamuuliza kazi. Unafikiri ni kazi gani ninauliza? Sasa nikamwambia kazi imekosekana sana. Akaniambia si ukuje huku kwanza kuanzia Friday. Friday na Saturday huku kuna kuwa na kazi nyingi. Haleluya. Na nikamwambia nitakuja. Na nikamwacha kwa sababu alikuwa anaitwa chairman. Ndiye mkubwa pale, ndiye anitafutie kazi.
Na kwa hakika si hakuna kazi alikuwa anatafuta sana, ni kuingia kwa ofisi moja kusema niko na kijana wangu anataka kazi. Wakati huo nilikuwa pale Central. Nikaenda sasa kuangalia kama kazi imepatikana pale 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 Kenyatta mochari ile ya kule. Nikisimama tu pale kwa sababu ofisi yake ninajua mahali iko na ako na kazi nyingi. Ni asubuhi watu wanatolewa. Dada mmoja ambaye alikuwa pale Central akaniona mahali nilikuwa nimesimama. Akakuja akaniuliza, haya, kwani hata wewe kuna mtu wenyu mnatoa huku? Bwana asifiwe. Ni mtu tunatoa ama ni kazi nimekuja kutafuta? Bwana asifiwe. Na wewe unaweza kusema ni kazi? Si kusema ni kazi. Hata sijui nilimwambia namna gani, lakini nimpeleka hivi. Haleluya. Na hapo ndio nilianza kujiuliza. Na mama kwa sababu alijua kuna kazi ninatafutiwa kule, mke wangu. Sasa nikaona ameanza hii mambo haimpendezi, anauliza hizo nguo ni nani atakuwa anafua? Amen. Hizo nguo ni nani atakuwa anafua? Sasa nikaangalia nikaona huyu naye anataka kunifungia milango ya kazi. Kwa hivyo nikasema ya kwamba hata nikipata kazi sitamwambia nimepata huko. Nitamwambia ni ingine, kwa sababu pesa ikija haitakuwa imeandikwa. Italetwa na ishughulikiwe. Sasa nikiwa pale ninagoja kazi ikapatikana, nikatafutwa, nikakosekana. Kwa hivyo yule ambaye alipewa kazi ni mtoto wake, kijana wake ndiye alipatia kazi. Mimi kukakaa kurudi, akaniambia haya, Mwaura twamuheire wira, Mwaura tulimpatia kazi, hata sasa si hata amefanya sijui wiki ngapi. Akaniambia na Mwaura weekend hakosi 5,000. Ay. Na si mshahara. Kwa hivyo hata wakati wa kulipwa haki. Lakini nikajiuliza ni kazi gani hii? Unajua ile kazi nilikuwa naenda kutafuta ni ya mochari. Kuosha watu ndio wawekwe kwa jeneza waende. Gai, Bwana apewe sifa. Si ufanye ile kazi umepewa na Mungu, si ufanye vizuri jameni. Hata kama ni mahindi unachoma, si unajua imetolewa kwa shamba, hata kama hujui kama ni ya kuibiwa. Wewe si uchome tu mahindi vizuri. Haleluya. Hiyo kazi kwanza sasa nilikuwa naiangalia nikiwa pale kwa mlango, naona vile hao vijana wanatoka, na ukiangalia kabisa unaona huyu kijana hana kichwa mzuri. Na sasa mimi nimeokoka, nilikuwa nashindwa sasa hii kazi itafanyika namna gani? Na wale wanaifanya unaona kabisa hawako nomo. Bwana asifiwe. Mungu hutoa watu kwa mambo mengi, lakini sielewagi kama ni hiyo tamaa ya kufufua Mungu aliona. Unajua sasa nikipelekwa pale ni wakati ambapo hakuna watu, ninaambia wenzangu ya kwamba tutoe hii tujaribu kama itaamuka. Tutoe hii tuinene. Sijui kama ni hiyo kulikuwa. Kwa sababu moyo wangu ulitamani sana wakati nisoma Biblia nikasikia mtafufua. Haleluya. Pengine nilikuwa naenda kule kikazi ya kufufua. Kile ninataka kuwaambia ni ya kwamba ni vizuri tuamini Mungu kwa kile kimeachiliwa, kwa sababu ni chetu. Kile hakijaachiliwa si chetu. Bwana apewe sifa. Sasa kama hatutatumika kwa kufufua na kuponya, ni kina nani tunangoja wakuja wafanye kazi hiyo? Na nguvu Mungu ameachilia nguvu zake za ile kazi ifanywe. Nani atasimama katika pengo? Haleluya. Nguvu za Mungu haziwezi kuja kwa miti, zinakuja kwa wanadamu. Ni wewe utakubali utumike kama vessel. Mungu akutumie kufanya mambo makubwa. Ninasikia nitainua hapa kwa neema ambayo Mungu amenipa watu walisio na ujasiri, walio na ujasiri usio wa kawaida. Crazy people na imani watainuka hapa. Lazima. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna kipindi kile kilikuwa cha vijana walikuwa wanatunyanyasa sana. Waliitwa, mnawajua. Pengine hata wewe ulikuwa mmoja wao. Wenye walikuwa wanakujia stove kikataa kulipa. Kipindi hicho nilikuwa naambia Mungu, nilikuwa natamani sana nguvu. Nilikuwa naambia Mungu, si Mungu unisaidie. Unaona stima vile stima huwa. Ati sasa wakija kuleta shida, nina komandi waya ya stima inagoga chini inatoa moto. Yaani mambo tu ya kustua na kutisha watu.
Acha nikwambie, hii mambo kama inapeagwa watu vijana. Ndio maana unaona Biblia inasema vijana ndio wenye nguvu. Lakini ndio waanze kutumika lazima waende masiku. Wapitishwe katika kuandaliwa. Kwa sababu vijana hapa wanaweza kututesa. Wanaweza kusema yoyote amefikisha miaka 40 asiamuke. Nimeachiliwa power ya kumfanya harare, tuendelee na ibada. Yaani watese tu kwa sababu sasa si unaona Gen Z, si unaona dakika kidogo vile walifanya nchi. Sasa wapewe hizo nguvu za kufufua na kuua. Haleluya. Lakini Biblia inasema ndio wenye nguvu. Kama wanaweza kuamini Mungu na wawe na nidhamu ile ambayo inafaa, wanaweza tumiwa. Jina la Bwana litukuzwe. Na ninataka watu ambao watasikia kwamba ni wakati wangu wa kutumiwa. Bwana apewe sifa. Hizo nguvu zitashuka hapa. Mnafikiri zitashuka halafu ziende? Ati tuanze kuambiana he na leo Asha wamefanya kazi. Inahitajika kuwe kuna kitu kitafanyika. Kuna watu wataingizwa katika ofisi ya kitume, wengine ofisi. Yaani unasikia kwamba kabisa kuna kitu kimeingia ndani yako kisicho cha kawaida. Jameni, tuondoke kwa mazoea. Hii injili tumeizoea sana, tumeichukua kwa uwepesi sana. Lakini tunaona ya kwamba ni nguvu za Mungu zinaachiliwa zifanye kazi. Yaani ukiona mtu akienda unajaribu kila kitu. Mimi nilijaribu mambo mengi sana. Mambo tu unajaribu mambo tu crazy kwa sababu unasikia una exercise. Bwana apewe sifa. Kuna mtu niliambia aende kule Central Church. Ninaenda ninaambia mama yake, kijana wake mguu imekatwa hakuna. Kama ungenipata nikiambia mama yake, no isiene ningoragia maguru. Ungefikiri ni mimi nafanya miguu itoke. Ninaambia mama yake, huyu kijana wako akikubali tu tuende naye church, hii mguu itakuja ikiwa inatoshana na hii nyingine. Na nilikuwa nasikia ni hivyo. Na unafikiri ni mimi nilikuwa niende nimuombee? Hapana, si nikufanyia Archbishop campaign. Nilikuwa mama Msamaria wakati huo. Namwambia kuja uone mtu ambaye anafanya miguu ikue. Kwa sababu nilikaa hivi ninaangalia ninaona Archbishop vile ambavyo Mungu anamtumia. Nikaona hata hii mguu inaweza. Si yake alisema ilienda ikatoshana na hiyo ingine. Kwani hii ni gani? Kama yake inaweza enda, si hata hii. Ninaambia mama yake wacha twende na huyu kijana. Mama mwingine ambaye alikuwa mzee mahali tulikuwa tumeajiriwa karibu na mke wangu, tulikuwa tunamuita Wamoya, naye alikuwa na shida ya kwenda na crutches. Naye nimemwambia hivyo. Nikamwambia tukienda na wewe church, hizi vitu hautatumia tena. Nafikiri walikuwa wanaangalia wanaona ni msisimuko tu. Ni moto tu ya ujana itapoa, kwa sababu hawakukubali twende nao. Lakini mimi nilikuwa ninasikia wangekubali. Na jameni, si hivyo tusikuwa tu na miaka bure. Kuna mahali nilienda fellowship na niliwaambia fellowship ya Wakorino. Nikaitwa na msichana tulikuwa tunashiriki naye headquarter. Tulikuwa tunasimamia ma fellowship. Sasa akaniambia kwao kuna mama yake ako na fellowship na amemwambia mtafutie mtu wa kuhubiri. Ni nani alitafutwa? Ni mimi. Fellowship ni ya Wakorino, wale Wakorino white kutoka kichwa mpaka miguu. Na wao ni wale wanatoaga mtu nje. Nilipofika pale nikaona mimi tu ndio sina, nikaanza kujiuliza sisi nitatolewa nje. Na ni mimi ninahubiri. Sasa nilipoanza kuhubiri Mungu akaniambia kuna mtu ako hapa na amekuwa na shida kwa miaka 10. Na nilikuwa naogopa kusema nisiambiwe ni uragoli, kwa sababu ndio language walikuwa wanatumia ni uragoli. Lakini nikasema tu, nikaona wamama wanaogeresha huyo mama wa hiyo nyumba. Ndiye alikuwa na hiyo shida ya mkono kwa 10 good years. Mkono yake haingefanya kitu. Akasimama. Na mimi nikaanza kuonyeshwa. Hawaongei, wananionyesha ni huyo. Sasa nikashindwa nitafanya nini? Akasema ni mkono. Nikamuuliza shida nini? Akaniambia 10 years mkono wangu haujafanya kazi. Umekuwa kama umekufa. Nikajiuliza sasa hii next ni gani? Unajua hata ukiongelesha upeagwi information yote. Nikashindwa next ni gani? Sasa tukaomba. Kwa sababu kitu imefunuliwa ni rahisi. Tukaomba.
Alafu nikamwambia kwamba enda kwa maji uone kama hiyo mkono italeta shida uki. Alienda kwa bucket ya maji ya kukunywa akaigiza mkono yote. Akasikia imegaduka, imetoa sauti. Na kutoka hapo mkono ikawa moto. Bereni ilikuwa baridi throughout. Ikawa moto. Sasa alikuja akifinya hivi, anawaambia, hebu uguza. Si unasikia hiyo mkono hata ni moto. Hata ile maji si unaona imekauka. Sasa nyumba ikawa ni kuangalia mkono. Na hapo ndipo injili inafikaga unashindwa what next. Kwa sababu sasa imefanyika hivyo. Na watu wameanza kukuogopa. Na si wewe. Hizo ndizo nguvu ninasema ni Mungu huachilia nguvu. Mahali presence yake iko, hata Mungu akiwa na wewe, watu wanaweza kukosa kujua kama una Mungu, lakini kile ambacho Mungu atakutumia kufanya, hapo ndipo watu wanaanza kusema na kweli huyu mtu ako na Mungu, kwa sababu nguvu zake amezidhihirisha. Jina la Bwana litukuzwe. Na kwa hivyo tutamani jameni, tutamani. Kuna watu wengi wanatumiwa hapa hata kuhubiri kule kwa estate na hata kwa kazi, mahali ambapo mtumishi hawezi fika, lakini wewe unafika na unahubiri. Si uamini Mungu, na hapo watu watakuuliza kanisa yenu iko wapi, utawaleta hapa. Si ya kwamba kwa sababu sasa umeponya mtu ufungue kanisa. Bwana apewe sifa. Hii ni kusema ya kwamba wewe ni wa kingdom ya Mungu, unatumika na power. Jina la Bwana litukuzwe. Yeah, si kuna mhubiri alituambia mtoto wake shule ameinua mikono wakicheza na watoto wengine, akainua mikono watoto wote wakaanguka. Ilibidi baba yake aitwe kwa sababu mtoto ameangusha hajui kuinua. Baba amekuja ameinua watoto. Mtoto ametumia nguvu za baba yake vile anaonaga baba akifanya. Hii watoto watumishi unaonaga amekaa haendi Sunday school, kanakaa kanaangalia kanaangalia kanaangalia, kanaweza fanya hivyo. Wangu aliangalia akaambia mama yake anataka apewe ahubiri. Akapewa akahubiri, na alikuwa mdogo, aliitana Otako. Walitokea mpaka watu wengine, haya, kwani wako serious? Wakatokea Otako na wakaombewa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nguvu zikishuka zimeshuka. Zinaweza tumia mtu, Mungu anaweza tumia mtu yoyote. Kwa hivyo kile kiko ni ya kwamba tuamini hili neno linafanya kazi. Bwana apewe sifa. Presence ya Mungu ikishuka haiachi area hiyo vile ilivyokuwa. Bwana apewe sifa. Sasa hapa kuna watu wengi ambao wako na mahitaji mbele za Mungu, wanaamini Mungu, wanataka Mungu aingilie kati. Kwa hivyo kile kiko ni ya kwamba Mungu akiachilia presence yake, haleluya, aachilie nguvu zake, kuna watu watahudumiwa. Wengine kuna nguvu za kiganga za waganga zimewafinyilia. Lazima kuje nguvu zingine ziko juu ya hizo. Na ndizo hizi nguvu za Mungu. Jameni, Bwana apewe sifa. Yeah. Na ndio maana Mungu anatuaminia. Anatuambia mkiwekelea wagonjwa mikono watapona, kwa sababu tumebeba yeye. Haleluya. Si ya kwamba mambo hayo yakifanyika tujipige kifua, no. The more Mungu anakutumia, the more unafaa kunyenyekea na kujua ya kwamba ni Mungu tu amekuaminia kile ambacho kinafanyika. Lakini si ukitumika kuanzia hapo watu watajua ni wewe. Ati unakuja kwangu ukiwa umesimama, piga magoti, kuja na magoti. Haleluya. Hapana, hii wataona kama hii mambo ni hawataielewa. The more Mungu anakutumia, tuseme the higher you go, mnasemaga namna gani? Huwa inabadilika kulingana ni nini tunaongea sasa. The higher you go, the more unafaa kunyenyekea. Vile unatumiwa, vile unyenyekea. Vile unatumiwa, ndio unatafuta Mungu sana. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu ndivyo maadui ni wengi na shetani anataka kukuondoa. Usifanye hivyo ambavyo unafanya. Kwa hivyo siri ni kunyenyekea. Jina la Bwana litukuzwe. Sio ukitumika mahali kama hapa unatumika. Sasa mama hataongea nyumbani. Si ulete kile nakuitisha ama niachilie nguvu. Sasa hii haiachiliwi ya kutisha watu, no. Haleluya. Na nafikiri ndio maana nguvu ambazo ziko na wale wanatumika na nguvu, hawezi tisha mke wake ama watoto. Kwao zinakuwa ni kama powerless, hazifanyi kwa sababu si za vitisho. Jina la Bwana litukuzwe. Si niwapeleke kwa scripture nyingine, si niliwaambia tutasoma nyingi, turudi kwa Psalms chapter 114. Sasa hiyo tukisoma nitawaombea. Haleluya. Hiyo tukisoma niwaombee, ndio sasa hii mambo nimesema tuingie kwa practical yake. Si ni vizuri hivyo? Na Bwana atawabariki. Sasa wewe endelea tu kujiandaa. Kama unasikia kama kuna mtu ambaye hamsikizani, ulikuwa ukae hapo ukaona amekaa ukaenda pande hii. Ambia Mungu akusamehe. Ukisikia kuna kitu ambacho umefanya ambayo ni chukizo mbele za Bwana, mwambie tu Mungu akusamehe. Naye ni mwaminifu. Haleluya. Ndio sasa afike kukuponya na kukuondolea hizo shida na nini, na jina la Bwana litatukuzwa. Kuna kitu ningetaka niwaambie, kwa sababu kuna watu ambao Mungu atatumia. Ya, wakati unaenda kule kukutana na watu, ndio sasa Mungu hata door to door. Ukikuta mtu hajaokoka na ni mgonjwa, usimwambie kwamba lazima aokoke ndio apone. Hakuna kitu kama hiyo. Bwana asifiwe. Mungu ni huruma zake anatumia kuponya. Amen. Kwa hivyo vile ambavyo ilivyo, anaweza kuwa amekataa wokovu, lakini ana shida hii yako nayo. Mungu akionekana kwa hiyo shida, itamsaidia moyo wake kuyeyuka ama akubali kuokoka. Ataona yule Mungu ambaye unamwambia. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ni vizuri ukifika pale mtu akikwambia hajaokoka, wacha kumwambia kwamba sasa hata huwezi kumuombea. Haleluya. Si kuna mtumishi alisema ya kwamba alikuwa na shida na Mungu kwa sababu anaenda anaombea watu wanapona kansa, na hao watu wameponywa wanakataa kuokoka. Akasema alisikia akiwa na shida na Mungu, haelewi Mungu. Lakini si Mungu ni hivyo alivyo. Amen. Yeye ndiye anaponya wale anataka kuponya. Kwa hivyo tukubali tu, hata kwa hospitali wewe ukienda, si unaona huyu mtu ako karibu kwenda, na unamwambia aokoke, anasema wakati haujafika, na unaona wakati wake wa kwenda umefika. Hii mambo imefichwa, ni neema tu ya Mungu. Kwa hivyo wewe akikataa kuokoka, wacha kulazimisha yeye, ombea yeye hiyo shida ako nayo. Na kwa sababu Biblia inasema Mungu hapendezwi na kifo cha wenye dhambi. Simama na hilo andiko. Mungu haupendezwi na kifo cha wenye dhambi. Ninaomba umponye huyu ndio akujue, asikufe akiwa hajakujua. Na sasa Mungu ataona ya kwamba huyu anajua kile anafanya, na shetani atajua ya kwamba huyu anajua kile anafanya. Mstari wa 8 unasema, aya, tuanze mstari wa 7. Biblia inasema ya kwamba tetemeka e nchi mbele za uso wa Bwana. Niliwaambia uso kwa Kiswahili, Kiingereza ni presence. Bwana apewe sifa. Na Kiingereza inasema tremble thou earth at the presence of the Lord, at the presence of the God of Jacob. 8 inasema augeuza mwamba kuwa ziwa la maji, jiwe ngumu kuwa chemichemi. Bwana apewe sifa. Na hii ni kwa sababu ya presence yake. Presence yake huyeyusha. Na kile kinasababisha yeyushe ni kwa sababu ya nguvu. Bwana apewe sifa. Si Biblia inasema sauti ya Bwana inapasua mierezi ya Lebanoni. Sauti ya Bwana inatetemesha maji mengi. Sauti ya Bwana inazalisha ayara. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo tuelewe ya kwamba sauti ya Bwana huwa iko na nguvu, na ndio maana inapasua mierezi ya Lebanoni. Iko na nguvu, ndio maana inaondoa utasa na inazalisha ayara. Jina la Bwana litukuzwe. Alafu inatetemesha maji mengi. Maji mengi kwako inaweza kuwa ni shida nyingi, shida ambazo zimekuja kama mafuriko. Sauti yake inaweza wa kutetemesha. Kwa hivyo kwa Mungu hakuna kitu Mungu hawezi kufanya. Mungu anaweza kufanya mambo yote. Na huwa ninasema hivi kulingana na Biblia, hakuna ugonjwa Mungu hawezi kuponya.
Kama ugonjwa huo unajulikana ni ugonjwa, Mungu anaweza kuuponya. Kama Mungu anaweza kufufua, kuponya na kufufua ni kazi gani kubwa? Si ni kufufua? Kwa hivyo ugonjwa yoyote, presence ya Mungu ikija na impendeze Mungu, na already imempendeza, ndio maana Biblia inasema yeye ni Mungu utuponyaye magonjwa yote. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo usifike mahali hata ukiombea mtu akose kupona, ufikiri ya kwamba hiyo ugonjwa haiwezi. No. Dunia ndio tunasema ya kwamba kuna magonjwa ambayo imekataa dawa. Si imekataa Mungu, imekataa dawa. Bwana apewe sifa. Na sasa mimi ninaamini Mungu kwa sababu Mungu alinipeleka karibu na hospitali aliponitoa nchi za nje. Alinileta karibu na hospitali. Kwa hivyo kikushindikana kwa hospitali, wanaweza kutumwa rifaro kwangu. Bwana apewe sifa. Ambulance ikitoka hapo kabla iende inaenda Kenyatta. Mungu awasaidie tu, anene nao, wanaigiza pale. Dr. Bera anajaribu. Bwana apewe sifa. Sasa kama utaponya si utaitwa daktari? Kwani nani anaponya si daktari? Biblia inasema mgonjwa anaenda kuona nani? Daktari. Haleluya. Si ni neema tu Mungu amekupatia. Na wewe haubebi sindano, haubebi dawa. Ni kuwekelea tu mtu mkono, anapona. Amen. Jameni, tamanini karama za rohoni, ndivyo Biblia inasema. Ndio Mungu awatumie kufanya yale mambo ambayo wanadamu hawawezi kufanya. Ile ambayo inaonekana kwamba mwanadamu hawezi kufanya, Mungu anafanya, na ni kututumia, anatutumia. Na ndio maana nimesema ya kwamba usiigiwe na kiburi, uanze kuambia watu kwa sababu sasa kuna mtu alifufuka. Eh? Hatutanyamaza, hatutatulia. Endelea kunyenyekea, ndio Mungu akutumie zaidi. Bwana asifiwe. Na uelewe ukiponya mtu kwa mikutano yako wagonjwa wataletwa. Ukifufua mtu kwa mikutano yako taletwa. Kwa hivyo Mungu anajua unaweza kufufua, lakini kuna mikakati ambayo anagoja ifanyike, ndio sasa hata watu hao wakikuja kusiwe na jamu katika estate. Bwana apewe sifa. Lakini ombi langu ni ya kwamba tuamini ya kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote. Amen. Na sasa kwa sababu ninataka kuomba na nyinyi, ninajua ya kwamba kuna mambo mengi ambayo pengine unayapitia, unataka kuamini Mungu, utaamini Mungu. Na mimi nitaamini Mungu nikikuombea. Ndio sasa Mungu atende kwa sababu yeye ni mwaminifu. Lakini si kwanza tuulize kama kuna mtu amekuja hajaokoka, uokoke. Kama haujaokoka na uko hapa, wewe utaokoka na ujazwe na nguvu za Bwana. Haleluya. Inua mkono wako kama haujaokoka, tuweze kukuombea uokoke. Inua tu mkono wako pasipo kuogopa. Asante. Sio naangalia kuna mtu, simama tu. Simama, ukuja hapa. Kuja tu, songa tu. Jirete, jirete. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba zamani, kuhonoka ti kunyitwo ndanyitirwo ni niĩ mwene. Sasa hiyo kusema si kulazimishwa kuokoka, ni mimi niliamua. Umefanya uamuzi mzuri sana wa kuokoka. Mtu mwingine ambaye ako pale, kuja tu join huyu uokoke. Ukiona ukiokoka wakati kunafunzwa kuhusu presence na nguvu, ni kusema ya kwamba utaconnect na neema hiyo ilikuwa. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo kama uko mahali pale unajiuliza maswali kadhaa, wachana na hiyo maswali, kuja uokoke. Inua mkono wako ukiwa pale unataka kuokoka, ndio ule mkono ingine. Haya, simama sasa na miguu yako. Sasa kama hawa ni yes, simama, walete tu, wasaidie tu wafike, wasaidie wafike, wasaidie wafike. Si tulisoma scripture ikasema ya kwamba huu ni mlango wa mbinguni. Na sasa si wameingia. Sasa next ni wapi? Si ni kujiandikisha kwa falme ule. Eh? Hawa ni watu yangu na Mungu atawatumia kwa utukufu wa jina la Bwana. Mtu mwingine ambaye anataka kujoin hawa.
Unataka kujoin hawa uokoke. Haya, inua mkono. Inua mkono. Mkono yako ni muhimu sana ukiinua, kwa sababu itaondoa fear ambayo uko nayo ndani. Na wewe ni mtu wa maana na Mungu anakupenda na ako na mpango mzuri juu ya maisha yako. Wewe si wa kutumiwa na dunia. Kama mimi ningekataa kuokoka, jameni leo ningekuwa hapa. Inua mkono wako. Inua mkono. Kuna wengine ambao wamerudi nyuma. Ulikuwa umeokoka lakini hata sasa haukuagi wewe mwenyewe. Hauna uhakika na wokovu wako. Inua mkono. Tutakurudisha kwa Mungu. Ndio, karibu. Ulikuwa umeokoka lakini unashaka, hata wewe mwenyewe unashaka na wokovu wako. Kuja tumalize hiyo shaka. Na itakuwa mzuri. Nyinyi ndio Mungu anataka kutumia. Nyinyi hata mnaweza kwenda miguu kilomita 18. Muhubiri Injili. Wengine hawajaokoka lakini huwa wanaangalia watumishi, wanatamani vile wanafanya. Si ukubali tu kuokoka, utumiwe kwa sababu ni kuvutiwa na mambo ya ufalme. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Kuna kitu ninataka kuwaonyesha, symbolic, mfano fulani. Mahali popote nguvu za Bwana zinashuka kwa wingi. Mfano huwa men. Unaona hapa ni wanaume wengi wanaokoka. Sijui kama kuna kitu mnaelewa. Mwanaume hufanya mahesabu yake, anasema ai, kwa nini niokoke leo? Acha kwanza nigoje. Ha? Si hata kuna pombe imeanza kuuzwa hapo karibu. Kwanza nisikie inaoja namna gani. Lakini unaona ndio wametokea. Kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika. Amen. Wewe mama usiwe hapo na haujaokoka na umefunga moyo na unaona wanaume vile wanaokoka hapa. Si ukuje upeane maisha yako kwa Yesu. Uokoke, Mungu akutumie, kwa sababu si ni kujiandikisha kwa kingdom ya Mungu. Inua mkono wako kama ulirudi nyuma na umesikia sasa umeamua kumrudia Bwana. Inua mkono wako. Inua mkono ukuje hapa tuombe. Nyinyi mnaangalia mikono, mkipiga makofi ninajua kuna mkono umeinuliwa. Amen. Hata kama wewe watu wanakujua na unajua umerudi nyuma. Yeah. Wewe kuja tu tukurudishe kwa Bwana na neema ya Bwana itaonekana. Amen. Haya, John, kujeni hapa karibu. Yeah. Pastor Grace. Pastor Grace, Mungu amembariki, huwa anaenda kuhubiri nchi za nje. Si mkipokea neema ya international ni vizuri, waombee wokovu, waombee wokovu. Amen. Amen. Kuna mtu mgonjwa hapa? Kuna mtu mgonjwa? Eh. Asante, asante. Asante. Haya.
Amen. Okay, mtarudia nyumba yangu mkiwa wote kwa sababu ya Bwana. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, naja kwako mimi mwenye dhambi. Nimesikia neno lako na nimefanya uamuzi siku hii ya leo ya kuachana na njia zangu za kujiongoza, na nimekubali wewe Yesu Kristo uwe mwokozi wangu kuanzia siku hii ya leo. Ondoa jina langu katika kitabu cha mauti na ukaliandike katika kitabu cha uhai. Na siku hii ya leo nimefanya uamuzi wa kuokoka na kukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Katika jina la Yesu Kristo nimeokoka. Amen. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Wacheni nikaombee mkiwa wote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru mchana wa siku ya leo. Imekupendeza Bwana ili hawa mfalme wafanye uamuzi ya kwamba Bwana wa mabwana ukaweze kuwa mwokozi wao. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya uamuzi ambao wamefanya siku hii ya leo.
Na ninatangaza na kusema ya kwamba hawa hawatalemewa na safari ya imani. Utawasimamisha Bwana na kuwapigania na kuwaondolea mateso yote, na pia Bwana utawashika kwa mkono wako. Na hawa Bwana Mungu wa mbinguni utawatumia katika ufalme wako katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Bwana kwa sababu neema yako itakuwa pamoja na wao na utawawezesha kwa sababu wewe ni mwaminifu. Wewe ndiye huo unaokoa na hata kudumisha ni wewe Bwana. Ninawaombea ya kwamba Bwana hawatalemewa katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na nimewabariki. Amen.
Asante, wasaidiwe hao, wasaidiwe. Asante, wamefanya vizuri. Na wasikae nje sana, ndio wakuje nao wahisi presence ya Mungu nasi, na Bwana atawabariki. Ninataka niwaombee, lakini nataka niwaonyeshe Isaia, tamaa aliyokuwa nayo Isaia katika Isaia 64 mstari wa kwanza. Isaia 64 mstari wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba laiti ungepasua mbingu na kushuka ili milima itetemeke mbele zako. Bwana apewe sifa. Mstari wa pili unasema ya kwamba kama vile moto uchomapo vichaka na moto uchemshapo maji, ili kuwajulisha adui zako jina lako, mataifa wakatetemeke mbele zako. Anauliza Mungu kushuka na nguvu zake, nguvu ambazo zitasababisha mambo. Na kuna version inanena inaitwa TLB, inasema ya kwamba all that you would burst forth from the sky and come down, how the mountain would squeak in your presence. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni kusema wakati Mungu anashuka na nguvu zake, mambo yanafanyika yasiyo ya kawaida. Jina la Bwana litukuzwe. Ambia mwenzako jitayarishe kupokea kutoka kwa Bwana. Haya, ni wangapi wanasikia kwamba wanatamani sana nguvu za Bwana zishuke katika maisha yao? Ndio wale wamepungukiwa na nguvu waongezewe nguvu. Kwa hivyo sisi zote tumekubaliana tunataka Mungu ashuke na nguvu zake. Haya, tusimame na miguu yetu. Paga vitu zako vizuri. Yule ambaye alikuwa ametoa viatu unaweza vaa. Haleluya. Ndio viatu isipotee chini ya viti waze kutafuta. Amen. Biblia inasema vizuri katika Act chapter 1 and verse 8. Tutapokea nguvu Roho Mtakatifu akija juu yetu. Amen. Na si tuko na Roho Mtakatifu, wale ambao wako na Roho Mtakatifu. Na niwaambie kila mtu sasa, hawa wameokoka hapa. Ni Roho Mtakatifu amewasukumia katika kuokoka. Kwa hivyo wana Roho Mtakatifu. Amen. Lakini Roho Mtakatifu huwa katika viwango kwa mtu. Amen. Kuna vile anaenda akipata sehemu kubwa kwako na anaanza kujimanifest. Lakini vile ambavyo ako kwao ni awaonyeshe kuomba, awaonyeshe kufanya hivi. The more wanatamani, naye anawasaidia kufikia kile ambacho wanatamani. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo sisi tuko na Roho wa Mungu ako ndani yetu. Na kwa hivyo kile ambacho tunahitaji ni manifestation. Nguvu za Bwana zishuke, ndio wale ambao wamepungukiwa na nguvu waongezewe nguvu. Wale ambao ni wagonjwa, nguvu za Mungu ziwaponye. Wale ambao wanateswa na nguvu zingine za maroho mengine ziwaondokee. Haleluya. Wale ambao kuna maagano wamefanya katika ndoto, kuna maagano ambayo unaweza fanya katika ndoto. Wale wamefanya maagano mabaya, maagano hayo yavunjike katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja kwako, ninakuamini ya kwamba mchana wa leo utaachilia nguvu zako kama vile neno lako linasema katika Matendo ya Mitume 1:8. Nimeandaa moyo wangu, nagojea kutoka kwako.
Kama kuna dhambi nimefanya, ukanisamehe, na sasa ukaniaminie Roho wako Mtakatifu na nguvu za Roho wako Mtakatifu. Sasa ninaomba nguvu zozote ziko kwa maisha yangu kinyume na nguvu zako zinaenda kumalizwa nguvu. Magonjwa yanaachilia miili yangu, uganga hauna nafasi kwa maisha yangu, kuonewa na kutumikishwa hakuna nguvu katika maisha yangu. Sasa ninaomba achilia nguvu zako zikanishukie na mambo makubwa yatendeke juu ya maisha yangu. Ninaamini huu ndio mwanzo wa mabadiliko yangu, wa mabadiliko yangu. Kwa kazi ya mikono yangu neno lako likatimie. Kwa maisha yangu neno lako likatimie. Kwa familia neno lako likatimie. Na sasa Mungu, nimefungua moyo wangu, natarajia kutoka kwako. Aya, nyote inueni mikono mbele za Bwana. Baba, kulingana na maungamo ya watu wako, Biblia inaniambia nitangaze jambo na litakuwa. Na mimi sasa ninatangaza ya kwamba nguvu zako zikashuke kwa wingi kwa watu hawa kuanzia sasa na kuendelea. Walio katika minyororo ikatike, wanaopitia katika shida ziondoke kuanzia sasa katika jina la Yesu. Natangaza nguvu zishuke, nguvu zishuke, nguvu zishuke, nguvu zishuke. Ndio hizo nguvu, hizo nguvu kwa praise and worship, hizo nguvu za Bwana zimeshuka, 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 zimeshuka. Kazi inafanyika, kazi inafanyika, kazi inafanyika. Rama mama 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 mama, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana. Mighty power of God, mighty power of God, mighty power of God. Sharada babozia rekatarada bazori da bahande. Hao watu ambao wanazidishiwa na nguvu walete hapa mbele, waondoeni kwa viti ashas. Sharada bazia rabo. Nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana zimeshuka, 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 zimeshuka. Sharada bazia. Praise and worship. Nyosheni mikono yenu kwa madhabahu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wacha hawa wahisi wema wako in Jesus name. Yes. Ndio hizo nguvu za Bwana, hizo nguvu za Bwana, hizo nguvu za Bwana, hizo nguvu za Bwana. Sharada bazia. Kuna watu, kuna mipaka inaondolewa, kuna mipaka inaondolewa katika maisha yenyu. Wengine wamewekewa mipaka ya kuonewa in Jesus mighty name. Nyuma ya watumishi wa Bwana, nyuma ya watumishi wa Bwana kule, nyosheni mikono yenyu kwa madhabahu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ikikupendeza tembelea watu wako in Jesus mighty name. Receive it in Jesus name. Yes, ndio hiyo, ndio hiyo, kwa viongozi, kwa viongozi kule, nguvu ikishuka, sharadabazia huko kwa viongozi ashas, endeni kwa viongozi kule, nguvu ya Bwana inashuka, nguvu ya Bwana inashuka. Sharadabazia rabo makata ya koraba. Nyinyi mko upande huu, upande huu, nyosheni mikono kunielekea, nyosheni mikono kunielekea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia nguvu zako kwa watu hawa. Yes. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Mambo yanafanyika, mambo yanafanyika. Bwana anafanya mambo kwenyu katika jina la Yesu. Sharada bazia raba. Ndio hiyo, ndio hiyo nguvu ya Bwana inafanya kazi kwenyu, inafanya kazi kwenyu. In Jesus mighty name, in Jesus mighty name, in Jesus mighty name, in Jesus mighty name. Yes. Power of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost. Nyinyi mko hapa katikati, nyosheni mikono yenu, nyosheni mikono yenu kunielekea, kutoka kwa hii mpaka pale kwenda nyuma. Ninatangaza nguvu za Bwana ziwashukie. Mtasikia ni kama upepo inawafikia. Ndio hiyo nguvu ya Bwana imeshuka juu yenu, imeshuka juu yenu, imeshuka juu yenu. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Kazi inafanyika, kazi inafanyika, kazi inafanyika, kazi inafanyika in Jesus mighty name. Sharadabazoria bazia Sheketerebozia raba ramashana makoraba benekayande repazarada bababosha ninama rekarada daboshia raba zekena makataria daba rekataria dababoshinama rekatarada bababo. Hebu nisikizeni, kama kuna mtu ako hapa na uko na uvimbe, uko na uvimbe na uko mahali hapa, weka mkono wako mahali uvimbe uko. Kama ni mahali huwezi weka mkono, weka mkono kwa kifua katika jina la Yesu Kristo. Sharadababozia. Na wale ambao wako na shida ya mifupa, joints, wale wako na shida ya joint, weka mkono wako aidha katika kiuno, na neema ya Bwana inashuka kwenyu. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza na kukuinua. Asante kwa sababu umeshuka ili ukaweze kutenda mahali hapa. Ninatangaza ya kwamba uvimbe ambao watu wako wako nao uyeyuke katika jina la Yesu. Uyeyuke katika jina la Yesu. Na sasa nguvu zako zishuke na zile mauvimbe ziondoke katika jina la Yesu. Na ile shida ya joint iondoke katika jina la Yesu. Sharadabazia rabo. Shekaradabazia. Siku ya kwanza nikija hapa, Mungu alikuwa ameniambia kuhusu shida ya mama ambao hawapati watoto. Kama tuna wamama kama hao hapa, njoo hapa. Mungu aliniambia kuhusu mama ambaye ako na fibroids na ameshindwa kupata watoto. Kama kuna shida kama hizo, unaweza kutokea mahali hapa. Tuamini Mungu. Hilo ndilo neno la kwanza nilipewa siku ya kwanza hapa nikija, na Bwana atatenda mema na makuu kwa utukufu wa jina la Bwana. Kama uko hapa na daktari amesema uko na kansa, kansa yoyote, aidha ya damu, ya mifupa, ya ngozi, kama kuna magonjwa kama yale, tokea mahali hapa na uinue mikono yako mbele za Bwana. Sisi ni Bwana anafanya hii kazi. Tumruhusu Bwana afanye kazi, tusizuilie Bwana. Amen. Tokea mahali hapa. Kama wewe ni mama na ulifanya upasuaji na huwa unaumia wakati ulifanya upasuaji wa kujifungua, Bwana ameachilia neema. Bwana ameachilia neema. Njoo hapa, Mungu akakuponye katika jina la Yesu. Sharada bazuria. In Jesus name, in Jesus name. Kanisa lote tuinue mikono yetu. In Jesus name. Rabusha namaka. Rabushia radabozina. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. In Jesus name. Hiyo shida naondoa, hiyo shida naondoa kabisa katika jina la Yesu. Weka mkono. Mkono kwa tumbo yako. Msaidie aweke mkono kwa tumbo, mkono yake, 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 yake. Naomba hiyo shida. Leta, leta yeye, leta yeye, leta yeye, leta yeye, leta yeye. In Jesus name. Shida ni gani?
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza,
Shida ni gani? Weka mkono. Weka mkono kwa tumbo yako. Naondoa hiyo shida.
unaweza
Naondoa hiyo shida. Naondoa hiyo shida in Jesus mighty name.
unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza,
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya uweza na ukuu wako. Naondoa hii shida, naondoa hii shida, naondoa hii shida. Uchungu ninauondoa. Ulibeba uchungu msalabani. Naondoa huu uchungu katika jina la Yesu Kristo. Na hata alama ya CS haitaonekana kwa mwili wa mama huyu. Itakuwa ni ishara ya kwamba Bwana umetembea katika maisha yake.
Jehovah Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna
Baba, katika jina la Yesu ninaondoa shida hii. Yes, thank you Jesus.
Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Haya, weka mkono kwa kifua, kwa kifua, kwa kifua. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza na kukuinua. Hii shida naiondoa. Naondoa hii shida, naondoa hii shida. In Jesus name. Shida ulisema ni kupata
Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Baba, wewe ndiye huleta furaha mahali hakuna furaha. May the joy of the Lord, may the joy of the Lord, sharadabazia.
Hakuna Mungu kama wewe.
Unatupenda,
Unatupenda Mungu wa Israeli, hakuna
In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Hiyo shida tunaondoa, hiyo shida tunaondoa. Tunaiondoa sasa kwa presence ya Mungu, tunaondoa hiyo shida, tunaondoa hiyo shida. Baba, katika jina la Yesu, naomba huyu aingie kwa theater yako in Jesus name. Mwacheni hapo atulie.
Unatuponya Mungu wa Israeli,
Baba, mpe mama huyu furaha, mpe furaha, hii shida iondoke kabisa, iondoke, iondoke, iondoke kabisa katika jina la Yesu. Mpe furaha, mpe furaha, mpe furaha. The joy of the Lord is our strength.
Hakuna kufanana na Bwana,
hakuna wa kufanana naye.
Baba, tunaondoa hata hii alama, tunaiondoa in Jesus name.
Hakuna wa kufanana naye.
Yes. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, inaondolewa, inaondolewa in Jesus name. Kuanzia sasa hakuna uchungu tena, hakuna uchungu tena in Jesus name.
Wewe waweza,
Baba, ninaondoa hii shida, hata uchungu na uondoa, naondoa hata pain in Jesus name. Hata hiyo alama naiondoa, naondoa hiyo alama, naondoa hiyo alama, naondoa hiyo alama in Jesus name.
Wewe waponya, hakuna wa kufanana naye.
Wewe kimbilio,
Baba, katika jina la Yesu ninaondoa hii shida. Umesema mifupa yetu haitavunjika, na kwa hivyo ninaomba neema yako ionekane in Jesus name. Yes, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Divine operation, divine operation, divine operation.
Wewe kimbilio, hakuna wa kufanana naye.
hakuna
Weka mkono, weka, weka.
Wewe waweza,
Baba, ni wewe tu unaweza
Wewe waweza, wewe waweza,
hii shida iondoe. Yes, ndio hiyo, ndio hiyo. Yesu alibeba uchungu wetu msalabani. Ninaondoa hiyo pain katika jina la Yesu. Kuanzia sasa shida hiyo usisikie tena in Jesus mighty name. Yes, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Kazi inafanywa kwako, kuna kazi inafanyika in Jesus name. Amen. Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana kwa sababu ya neema yake. Kuna mtu sijaombea wenye walikuwa wametoka. Nashukuru Mungu kwa sababu ya neema yake. Inueni mikono, ninataka kuombea kazi zenyu. Mungu awafanikishe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya wapendwa hawa. Ninaombea kazi ya mikono yao ya kwamba utaiponya na utawafanikisha kwa sababu wewe ni mwaminifu. Chochote wanahitaji kwako ukawape na ukawawezeshe, ni kwa maana Mungu pamoja na watu wako.
Kuanzia sasa wakienda manyumbani waone mabadiliko makubwa katika maisha yao, kwa kazi ya mikono yao. Watajirishe, kwa sababu upendo wako ni kutajirisha watu wako. Wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. In Jesus mighty name. Amen. Amen. Haya. Kabla tukae, nataka tushikane mkono. Shika mtu mkono. Sasa tunataka tuombe maombi ya kanisa hili. Bwana apewe sifa. Tunataka tuombe maombi ya kanisa hili. Tuamini pamoja kama vile Mungu ameponya hawa. Amen. Kanisa linafananishwa na wamama. Na si umeona ameponya wamama wengi. Na wale ambao mmeponywa mlikuwa na shida ya CS na nini, edeni muangalie kama alama Mungu ameondoa. Mungu ni nani? Si alikuumba bila alama? Aenda uangalie kama Mungu ameondoa hiyo alama. Utukufu ukamrudie Jehova. Na wengine ambao mmekuwa na shida hiyo hamtaiona. Wenye ambao mlikuwa na shida ya kutokupata mtoto kwa sababu ya fibroids, Mungu alinenenea kabla ya kuja hapa. Kwa hivyo Mungu, na nimeona ni wengi. Kwa hivyo Mungu ana kusudi la kubadilisha hali katika maisha yenu. In Jesus name. Tunataka kanisa hili tuliombee. Amen. Lipanuke pande zote na liondoke kwa makesi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Si tutaamini pamoja? Haya, tuombe. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa kanisa hili la CFF Dandora ambalo umeaminia watumishi wako Reverend Esther na Pastor George, na umewapa watu wengi na hata hawawezi toshea mahali hapa. Mungu wa majeshi, ninaomba kwa sababu kiwanja hiki na mchanga huu uko na kesi. Mungu una uweza wa kuondoa makesi. Na kwa hivyo ninaomba katika jina la Yesu, kesi ya kiwanja hiki iondoke. Na kuanzia hapo Baba, uwape neema ya kupanuka kila upande. In Jesus mighty name. Jehova Mungu, hii ni ishara umewapatia mji huu. Na kwa hivyo utajiri wote wa mji huu waaminie katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunatangaza hili ndilo kanisa la matajiri wa Dandora. Wewe ni mwaminifu na hakuna aliye kama wewe. Na kama vile umemalizia wamama shida, hata kanisa umelimalizia shida. Na kwa hivyo Baba, kwa ishara ya nguvu zako, shuka mahali hapa. Mungu wa majeshi, ukalitetee hili kanisa kwa nguvu. In Jesus name, in Jesus name. Tukiwa tumeshikana hivyo, usiachilie mkono. Mungu anaachilia nguvu zake. Hizi sasa ni nguvu za kutetea na kupigania kanisa. Baba, ninakushukuru na kukuinua. Wacha nguvu zako zishuke, upiganie hili kanisa katika jina la Yesu. Kama kuna watu wamekula pesa, ndio kanisa hili licheleweshwe. Baba Mungu wa majeshi, sauti yako ikawafikie. In Jesus mighty name. Pokeeni nguvu za Bwana. Nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana za kuwapigania na kupigania kanisa hili. In Jesus mighty name. Hey, sharadabasiarabo. Hallelujah. In Jesus mighty name. Amen. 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 Pigia Bwana makofi. Asante, nashukuru. Tunaweza kuketi. Mtumishi wa Bwana, nashukuru kwa sababu ya siku hizo nimekuwa hapa. Mungu wa amani awabariki na awatende mema. Na kwa hivyo ninaomba ya kwamba kipendeleo cha Mungu kikaweze kuonekana kwa hili kanisa. Kipendeleo kikubwa cha Mungu kionekane. Na chochote ambacho Mungu amewapa na mmepokea, nimekisil ili shetani asiibe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kile ambacho Mungu amewapa, kile amepanda kwenyu, shetani hatachukua. Mtaendelea kufanikiwa, moto utaendelea kuwaka kwenyu, kwa sababu Bwana ni mwaminifu. Ninaomba ya kwamba kila mmoja atendewe na Bwana kadri na vile ambavyo anataka, kwa sababu Bwana ni mwaminifu. Mungu awabariki na watende mema. Asante, karibu mtumishi.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Bwana imeshuka mahali hapa, tunashukuru Mungu kwa sababu kuna mambo makubwa sana yamefanyika katika anga ya kiroho na utukufu wa Bwana uko mahali hapa.
Si turudi kwa mifuko yetu tubariki huyu mtumishi wa Bwana.